Mimi naitwa Alois Nyanda Mtozi, ni mshabiki wa Simba. Wale mashabiki kindakindaki. Kushinda goli 4 ni kuonyesha ubora wa timu yetu ambao sasa tunavyokwenda robo finali, nadhani tunaenda kukutana na vigogo wengine ambao pia timu zote dhaifu zimeondoka. Kwa hiyo tumebaki timu imara ambao hawezi kutubeza tena, kwa sababu kutubeza maana yake tulipaswa tu tumetoka kwenye hatua za awali. Sasa wale dhaifu wote wameondoka, imara tumebaki. Kwa hiyo hicho ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo sisi kama mashabiki wa Simba tunadhani ubingwa huu ni wa kwetu kwa msimu huu. Klabu bingwa inaeleweka hiyo. Kwa hiyo hatua kubwa ambayo ni ya kufanya kwa sasa, kama kuna uwezekano wa timu yetu kupata mechi nyingine za hivi karibuni za kujipa nguvu zaidi na timu ambazo zina ubora zaidi ya Afrika. Nadhani maandalizi hayo ni muhimu zaidi, tusibweteke na timu na kocha, kwa maana benchi la ufundi lisidhani tumefanikiwa zaidi. Hatua ya muhimu ndio inaanza kwenda kwenye ubingwa. Kwa hiyo tupate mazoezi mengi, tupate mechi za kujijaribu kama inawezekana. Kwa hiyo nadhani ndio kitu muhimu zaidi cha kufanya kwa sasa.
Kwa majina naitwa Helen Emmanuel Mari, ni mfanyabiashara katika Paradise Wash maeneo ya Pasiansi jijini Mwanza. Ningependa kuielezea Simba katika kushiriki kwenye michuano ya Afrika ya kimataifa. Sisi kama wafanyabiashara wengi tunanufaika kuongezeka kwa mapato katika maeneo yetu ya biashara, pia kuongezeka kwa wateja, na pia vile vile tunanufaika kujulikana kwa namna mbalimbali. Kama mfanyabiashara wa eneo la biashara yangu Paradise, mimi na crew nzima tunaiombea Simba izidi kupanda viwango na viwango katika michuano yao na game zingine zinazoendelea.
Mimi naitwa Juma Rashidi Sadara. Mimi ni mpenzi, mshabiki, mdau wa timu ya Yanga, Yanga Afrika. Kwa mwenendo mzima wa ligi jinsi unavyoenda na watani wetu Simba jinsi wanavyofanya, kiukweli nawapongeza. Wako vizuri, kikosi kimeiva, wanafanya vizuri, matokeo yanaonekana. Ambaye hakubali basi jua huyo sio Mtanzania. Kwa hiyo wako vizuri, mimi nakubali matokeo na nawapongeza sana sana. Hiyo inatupa hamasa hata sisi kama wanajangwani, wananchi, ili na sisi tuzidi kujipanga. Basi mwisho wa siku timu kufanya kwao vizuri na sisi mwisho wa siku ndo tunafanya vizuri na vilabu vingine vinajifunza kutoka kwa watani wetu. Kwa kweli wako vizuri. Kwa kweli Simba sasa hivi wanaonyesha uzoefu, wako vizuri, wazidi kujenga umoja kwa sababu kila kitu wanacho na timu ni nzuri. Ni kuongeza tu bidii, kujitoa na imani utafika mbali.
Kwa majina naitwa Betty Laurent. Mimi ni mshabiki wa mpira, lakini ninachopenda zaidi kuwapongeza Simba kwa mechi wanazozicheza. Pia napenda kuwashauri katika michezo yao wapende kushirikiana, waonyeshe umoja katika kucheza ili wafike malengo yao. Kwa hiyo naamini kwa hivyo watakavyokuwa wanavyo kwa umoja wao vitatufikisha mbali, vitatutangaza sehemu tofauti tofauti.
Mimi naitwa Majaliwa Mbasa. Ni mdau na ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kwanza niwapongeze wanachama wote wa Simba Sports Club kwa mshikamano wao mkubwa wanaofanya, hasa kwa mechi kubwa ambazo tunacheza. Kwa ushindi wa leo, sio ushindi tu wa kwangu wa Tanzania nani wanachama wa Simba, ni ushindi wa nchi nzima. Simba ndio ilibaki sasa hivi inawakilisha nchi yetu ya Tanzania, na ninasema tu kwamba tumefanya kazi vizuri, imefanya kazi vizuri, na nadhani tutasonga mbele na tutafika mbali. Simba tunapambana kufika kupata mafanikio. Kwa hiyo sisi tunataka kwamba tufike tuwe mabingwa wa Afrika. Ndio target kubwa ya wanachama wote wa Simba na Watanzania kwa sasa wote. Sasa hivi sisi ndio tuwakilisha nchi. Kwa sasa sisi tunataka kwamba tupate mafanikio makubwa katika club, katika ubingwa wa.
Kwanza nipende kuwapongeza washabiki wa Simba, pia nipende kupongeza uongozi wa Simba, ingawaje mimi ni mwananchi damu, ni mwana Yanga, lakini kiukweli kwa hatua iliyofikia Yanga, Simba inahitaji kupongezwa. Nipende tu kuwashukuru, lakini kiukweli tumeweza kufanikiwa kupata faraja kwa sababu ukiangalia leo watu wengi wameweza kuja kwa sababu ya Simba imeweza kufika robo finali. Kwa hiyo ni fursa kubwa tumeipata, wateja wamekuja kwa wingi, tumeuza vinywaji kwa wingi. Kwa hiyo pia tunaendelea kuombea Simba ifike hadi finali iweze kujaa Paradise Car Wash.
Kwa ambao wanahitaji kuangalia mpira Uingereza, ligi ya nyumbani, kwa tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa michezo wanaotoka pande zote za jiji la Mwanza. Tunawakaribisha sana.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!